بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tukiendelea na somo letu la fiqihi, kitabu cha Almiftah libaabi-Nnikaah, katika mlango wa at-talaq ar-raj'i na at-talaq al-ba'in, talaka ya raj'i na talaka ba'in. Talaka raj'i ni ile ambayo kwamba mume anamwacha mke wake kisha anaweza kumregea. Albain ni ile ambayo kwamba umeachana na mkeo talaka tatu ambao huwezi tena kumregea mpaka kwa namna zake. Yanqasimu talaqu, yagawanyika talaka aidan tena, yani tukizingatia baina ya kuweza kurudi mume na kukosa kurudi, ila qismaini, vigano viwili, raji'in wa ba'inin, yani inagawika kwenye talaka raji'i na talaka ambayo kwamba ni ba'in. Fatalaqu ar-raji'i, talaka raji'i huwa nayo an yutalliqa al-hurru, ni amtaliki muungwana, ni mwanamume aliyekuwa muungwana tena kamilul hurriya, zawjatahu, mkewe, mke akiwa ni hurra au ama, almadkhulu biha, aliyeingiliwa, yani umache mke wako ambaye kwamba umemwingia tayari ushawahi kulala na yeye, na hii ni qaid. Lau mwanamke ikiwa hujamuingilia hukumu yake huwa ni nyingine. Talqatan, amwache talaka moja, au talqataini, au amwache talaka mbili, bighairi iwadhin raji'in ilayhi, pasina ya badali ambayo kwamba ni yenye kurudi kwake, maana yake si khulu'i. Au yutalliqa al-abdu zawjatahu, au mtumwa amwache mke wake hata akawa ni hurra, almadkhulu biha, aliyeingiliwa, yani aliyelala naye, talqatan wahidatan, talaka moja tu. Kadhalika vile vile, yani iwe ni ghairu iwadhin bighairi iwadhin. Hii ndio talaka raj'i. Kwa hiyo ukimwacha mke wako talaka moja au kamwacha mke wako talaka mbili, talaka ile inaitwa at-talaqu ar-raj'i. Tutasoma na hukumu zake. Ya pili ni at-talaqu al-ba'inu, nayo imegawanyika vigano viwili, qismani. Pana ba'inun bainunatan sughra wa ba'inun bainunatan kubra. Pana ba'in yenye kupambanuka, ama talaka ambayo ni ba'in bainuna sughra iliyokuwa ndogo, na pana ambayo kwamba ni bainunatun kubra. Albainunatu sughra ni an yutalliqaha qabla ad-dukhuli biha, ni mume amtaliki mkewe kabla hajamuingilia, au yutalliqaha ba'da ad-dukhuli biha, au amtaliki baada ya kumuingilia, lakin bi'iwadhin raji'in lijihatihi, lakini utamwacha kwa badali ambayo kwamba inarudi kwako. Walam yastawfi adad at-talaqi, wala hakutimiza zile idadi za talaka. Kwa maana mkeo kabla hujalala na yeye, umemuoa mwanamke kabla hujalala na yeye ukamwacha, ile inaitwa at-talaq ni talaqun ba'inun bainunatan sughra, kwa maana huwezi kumrejea yule mwanamke mpaka kwa ndoa nyingine. Umemwacha mwanamke kwa iwad, ama maana yake ni khulu'i, yule mwanamke hufai kumrejea ila kwa nikaha mpya. Tofauti tufahamiane katika masala ya kumrejea na kumuoa tena. Kumrejea maana yake utamuoa bila kufungishwa ndoa, bila chochote, lakini kumrejea ni hiyo, yani umrejee. Mmemwacha mke wangu ala sabili mithali, mmemwacha talaka moja, hakuna haja kama taka kuregeleana niende nikatafute kadhi, nimwambie tu nishakuregea wewe ni mke wangu, tosha. Lakini ikiwa umemwacha talaka tatu au hivi tunavyozungumza ukamwacha kabla hujalala na yeye, mwanamke yule hufai kumregea, hakuna rujaa pale, ila utamuoa kwa nikah jadid, utamuoa kwa nikaha mpya, utafungishwa ndoa mpya na utapewa idhini na mzazi, na kama kawaida nikaha Ambao kwamba tumezisoma. Hiyo inaitwa albainunatu sughra. Walbainunatu alkubra, ambayo kwamba ndio talaq bain, ni an yutalliqaha thalathan in kana hurran, amwache mwanamke talaka tatu ikiwa ule mwenye kuacha ni ule mume ni muungwana, au yutalliqaha talqataini in kana abdan, ikiwa ni mtumwa amwache mkewe talaka mbili, sawaun akana hunaka iwadhun am la. Hiyo inaitwa talaq bain. Tunakuja katika ahkam, hukmu talaqi ghairi albaini, hukmu ya talaka ambayo kwamba si bain, ambayo kwamba tunaiita nini? At-talaqu ar-raj'i. ويسمى نهويتها الطلاق الرجعية، طلاق رجعي، أن للزوج مراجعتها ما دامت في العدة، kwamba mume anaweza kumrudia mkewe maadamu yule mwanamke yuko katika eda yake, hajamaliza eda. Akimaliza eda kuisha, huwezi kumrejea. Ka an yaqula, kama mfano mume amwambie mkewe raja'tuha, aseme mwanamume kumwambia mke wake aseme raja'tuha au amsaktuha au radadtuha ila nikahi, yani ukirudi nyumbani utakwambia mke wako nimekuregea, bwana wewe sasa hii nishakurudisha kwenye nikaha yangu. Matamshi kama hayo huwa ashamregea, sawa radhiyat zawja am la, ikiwa mume mke taridhia asiridhie, tayari ashakuwa mkeo, asharudi kuwa nani mke, hakuna lakini mimi sitaki mke awe umeridhia kurudiwa na mimi. Maadamu umetemka nimekurudia, ashakuwa mke wako tayari. Fa idha qala dhalika, mume akisema hivyo, adat lahu bima baqiya min adadi talaq, yule mwanamke atamrudia yule mume kwa kile ambacho kwamba kimebakia kutokana na idadi ya talaka. Kama ilikuwa umemwacha moja, utakuwa umebakisha mbili. Ikiwa ulikuwa umemwacha mbili, itakuwa umebakisha moja. Wayajibu laha ma yajibu lizawjati ma ada alati tandhif, na yapasa kupewa yule mwanamke kile ambacho kwamba kinapasa kupewa mume, maada alati tandhif, isiyokuwa ala za kunadhifishia. Yani utamfanya kila kitu, utamlipia sukna yake, nyumba yake, utalipa nyumba kama kwenye eda lako, utampelekea masrufu yake, ila tu ala tandhifi kama eti kumpelekea sabuni nini nini, zile si lazima, hazikulazimu maana yake. Hukmu talaq albaini bainuna sughra. Sasa tunakuja kwenye talaqa bain ambayo ni bainuna sughra. Tumesema at-talaq albain albainuna sughra ni ile ambayo kwamba mwanamume amemwacha mke wake kabla hajalala na yeye, au alimwacha kwa badali, yani alimwacha kwa khulu'i. Hukmu talaq albaini bainuna sughra annaha la tahillu lahu, ule mwanamke hawi halali kwa mumewe kisha kumwacha, illa biaqdin jadid, illa kwa ndoa mpya, wa mahrin jadid, na mahari mapya yasokuwa yale mahari ya nikaha, baada idhnin liwaliyiha fi dhalika, baada ya idhini ya wali wake katika hilo kuolewa. Wataudu zawjatan lahu, na atarudi kuwa ni mke wake, bima baqiya min adadi talaqi, kwa yale ambayo kwamba yamebakia kutokamana na idadi ya talaka. Watajibu laha sukna, na yapasa kupewa yule mwanamke asukna, nyumba ya kuishia, ikiwa yule mwanamke si nashiza kabla talaqi, kabla hujamwacha alikuwa si mwanamke nashiza, hajatoka tahani. Kwa hiyo ama hakuwa katika eda, hakutoka tahani, utakuwa ni lazima wewe umpe sukna hala al-iddati, pale kwenye eda lako umpate nini? Nyumba ya kuishi. Ama nafaka, ama chakula na mavazi na vitu vingineo, fala tajibu laha illa in kanat hamila, ikiwa ni hamil, ana mimba, utampelekea nafaka yake. Lakini ikiwa si hamil, umefanyiana khulu'i naye au umemwacha kabla dukhuli biha, huwa umemwe ala afwan, yani umemwacha kwa umefuatana naye kwa khulu'i, itakuwa hapo hakuna lazima nafaka, bal inakupasa wewe ni asukna, ile nyumba ya kuishi.
Hiyo ndio sampuli ya at-talaq al-ba'in bainunatan sughra, kwa sababu hadithi imekuja laysa lilhamil almutawaffa anha zawjuha nafaqa, na ziko hadithi zingine ambazo zinazungumza hukmu at-talaq al-ba'in bainunatan kubra. Sasa ni hukmu ya talaka al-ba'in bainunatun kubra, nao ni gani? Ni ile ambayo kwamba yutalliqa zawjuha binafsihi au biwakilihi thalathan, amwache talaka tatu, au kama ni mtumwa amwache talaka mbili mke wake, na hivyo. Wala yahrumu wala yukrahu jam'u at-talaqat ath-thalathi, wala si haramu wala si karaha mtu kumwacha mke wake talaka tatu, lakini ni khilafu al-aula kumwambia mke wako nimekuacha talaka tatu. Sasa hukmu talaq ni gani? Hukmu talaq albain bainunatan kubra annaha la tahillu lahu, hawi halali yule mwanamke kwa mume wake, illa bi khamsati shurut, illa kwa sharti tano kwa yule mwanamke ambaye kwamba amenini almadkhulu biha, ameingiliwa. Ama yule ambaye kwamba hajaingiliwa yeye hana sharti moja, itakuwa zake ni nne. Kwanza ni inqidha'u iddatiha minhu, kumaliza ida lake, imma biaqra au biashhur au ya hamli. Ikiwa ni mimba ni azae, ikiwa ni mwenye miezi 4 na siku 10, ikiwa ni aqra ni qurui tatu, tahara tatu. Kwa hiyo ikiwa mwanamke hujalala naye, hukumu hii hakuna. Umemwacha mke wako talaka tatu na hujalala naye, yeye hii hukumu ya inqidha al-idda kwake hakuna, itabakia ya pili, sababu mwanamke ambaye hujalala naye hana eda. Ya pili ni nikahuha ghairahu, yule mwanamke amuoe mume mwingine, hata akiwa ni mtumwa baligh. Ikiwa ni mdogo, wanazuoni wana khilafu hapo, mtumwa mdogo wana khilafu, sababu lianna sayyidahu la mujbara ala nikahi, wa amma as-saghir al-hurr fayakfi bi shart an yakuna jima'uhu, lakin la yutlaqu illa ba'da bulughihi. Kisha iwe nikahan sahihan, nikaha iliyokuwa sahihi. Maana kama nikaha za kupanga panga, hasa siku hizi utasikia mtu bwana nimekutolea muhalili nini, ni makosa, ni makosa, ni makosa. Yatakaniwa nikahan sahihan. Kama mfano, kama law sharata ala zawji thani fi salbi al-aqd annahu idha wati'a talaqa au fala nikaha bainahuma fa inna hadha ash-sharta yufsidu an-nikaha. Tahlili haifai. Kaniolewa ule mke wangu kisha umwache nipate kumuoa mimi, ile haifai. Mtume asema la'ana Allahu al-muhallila walmuhallala lahu, Mungu amemlaani mwenye kutoa muhalili na yule mwenye kutolewa muhalili. Ya tatu, dukhulul ghairi biha, yule asiyekuwa mume wake alomwata yule mume wa pili awe atamuingilia. Walmuradu bidukhuli, na mapendeleo ya addukhuli hapo kumuingilia ni ilaju hashafatihi, ni kuingiza chupu yake, anaingiza ile chupu yake mwanamke, au qadriha, au aingize kiasi ya chupu yake, min maqtu'iha, kutokamana na ile mkato wa chupu ya mwanamume. Fi farjiha, katika chupu ya mwanamke aingize, hata akiwa mwanamke ni haid, hata akiwa ni swaima, hata akiwa ni muhimu amelala na yeye, inasihi atahlili hapa. Walau kana alwatu haraman, na bal wanazuoni wengine wamesema ikiwa yule mwanamke ni msichana bado ni bikra, basi yajibu fi tahlili aliftidhaf, amuondoe ule ubakara wake. Ndio sharti wanazuoni walizoeka. Bisharti alintishari, kwa sharti ya kusimamisha dhakari yake yule mwanamume, yani patikaniwe kile kitendo cha ndoa nikipatikaniwe vile kinavyotakikana. Ikiwa lau asalim Ataingiza dhakari yake kwa kidole min ghairi intishari, bila ya kusimamisha ile dhakari yake, lam yahsul at-tahlil, ile tahlili huwa nini, haipatikaniwi. Na kaunu almuliji mimma yumkinu jima'uhu la tiflan. Kuna wanazuoni wengine siku watu wengine wasema kwamba utachukua mtoto mdogo umuozeshe, kisha uchukue dhakari yake uingize kwa mwanamke, kisha umwachishe. Hiyo haifai, haimkiniki. Lazima ule almulij awe pana imkania ya jimai yake, aweza kufanya jimai mwenyewe. Wa bainunatiha min azawji athani, sharti nyingine awe atapambanuka na yule mume wa pili, yani alale na amuoe, alale naye kisha amwache, yani mpaka apate ile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bal hatta tadhuqi usailataki, hatta tadhuqa usailatahu wa yadhuqa usailataki, mpaka wewe uonje, hata tadhuqi usailatahu, utaonda utamu wake na yeye ataonda utamu wako, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au kama qala. Kwa hiyo bainuna ni hiyo, awe atapambanuka na mume wa pili, wanqidhaa iddatiha minhu, amalize eda la yule mume wa pili, mpaka amalize eda la mume wa pili. Fa idha nakahaha, atakapomuoa yeye ule mume wa kwanza, atakapomrudia tena kumuoa, baada istijma'i hadhihi shuruti, baada ya kukusanyika hizi sharti zote, adat, atarudi yule mwanamke kuwa ni mke lahu bi thalathi talaqatin ukhra, kwa talaka tatu nyingine. Maana yake atakuwa ni mke mpya na munao talaka ngapi? Talaka tatu waweza. Watajibu laha, na yapasa kwa yule mwanamke ambaye kama ni albain bainunatan kubra hala aliddati, akiwa pale kwenye hali ya eda, ma yajibu lilbaini bainunatan sughra, kile ambacho kwamba kitampasa yule bain ambaye kwamba ni bainuna sughra, nayo ni apewe nyumba kuishi ikiwa ni hamil, ikiwa ni mwenye mimba, au akiwa ni hail pia ikiwa hana mimba. Wayajibu laha aidan an-nafaqatu wal-kiswatu wal-udmu wa nahwaha in kanat hamila, ikiwa ana mimba nafaka na kiswa na udmi zote zitanene zitampasa. Insha Allah leo tutakoma hapa, kesho tukiwa na majaliwa tutasoma masala ya ta'liqu talaqi pamoja na adawatu ta'liqi na hukumu ya ta'liqi ni nini, kuchungika talaka. Ukifanya jambo fulani nitakuacha, ukifanya hivi, ukiingia, ukila, ukifanya kadhaa, ta'liqi ndio sampuli hiyo, utukue talaka yako utaitungika na kitu fulani. Insha Allah. Walilwaqti baqiya. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum.